Stanley Makori Mochache amekumbuka kukutana kwake siku za nyuma na Rais William Ruto ambaye walikuwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Mochache anayetoka kaunti ya Nyamira alisimulia urafiki wake wa karibu na Rais William Ruto. Akizungumza na Citizen TV, Mochache ambaye kwa sasa anahudumu kama dereva wa taksi mjini Kisumu alikumbuka kuwa alimnunulia Ruto shati. Stanley Mochache alinunua mashati mawili. Alisimulia kwamba siku hiyo walikuwa wakipita kwenye barabara ya Kenyatta Avenue alipoona duka moja linauza mashati mazuri na akaamua kununua mashati mawili kwa K shilling 175 kila mmoja. Kulingana na Mochache, alimpa Ruto moja iliyokuwa na rangi nyeupe, kwani Mochache mwenyewe alikaa kwenye ile nyingine. Siku moja tulipokuwa tukipita kwenye barabara ya Kenyatta karibu na Book Point, kulikuwa na muhindi mwenye mashati mazuri sana aitwaye Azaro. Siku hiyo nilinunua mashati mawili kwa shilingi za Kenya 175 kila moja. Rais alichagua nyeupe nami nikachagua rangi yangu, Mochache alisema. Makori akiwa na picha za enzi zao za shule alikumbusha jinsi alivyokuwa karibu na rais wakati huo. Tulikutana mwaka wa 1987. Alikuwa akichukua shahada ya kwanza ya sayansi katika mimea, huku mimi nikichukua shahada ya pili ya sayansi ya hisabati, alieleza mwanafunzi mwenzake wa William Ruto. Kwingineko, mwanamke mzee anayedaiwa kuwa mwanafunzi mwenzake na Ruto katika shule ya msingi alifichua matukio yao katika shule ya msingi ya Kamaguti. Truposa Chebatip alikumbuka taabu ambazo rais alikuwa nazo katika elimu yake ya awali. Alisema kuwa hakuwahi kuwa mwanafunzi mzuri hata kidogo. Zaidi ya hayo, Chebatip alifichua kuwa akiwa Kamaguti, Ruto hakuwahi kuwa na haiba na nguvu ya uongozi anayoonyesha leo. Mwanamke huyo mzee alifichua kuwa hakuna ubora wa uongozi aliogunduliwa kwa Rais Ruto katika ujana wake. Ndio, ni kweli William Ruto tunayemuona leo si yule yule wa miaka hiyo. Hakuwahi kushika wadhifa wowote wa uongozi kwa sababu hakuwa na mvuto. Nilipendwa na walimu na wangenitunuku nafasi. Ruto hakuwa popote wakati huo, hakuwa hata miongoni mwa wasanii bora. Alikosa haiba, kwa hivyo walimu hawakuwahi kumfikiria kama nafasi za uongozi, alisema. Na hii ni Nia Media tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni Nia Media kwa habari zaidi na udambo udambo ambao unaendelea ni Nia Media. Nia Media. Lakini vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.